Mnaendeleaje? Sasa kuna kitu chenye nataka tuelewane. Nyie kama nyie, mtu anakwambia nyota yangu imeibiwa, sina nyota ya ndoa, sina nyota ya kupewa, sina nyota ya biashara. Hata na ukiuza shamba milioni 50 naiweka kwenye biashara inaanguka kabisa, hiyo inaisha. Na mtu anakwambia kwa kweli niko huku, kila kitu chenye napanga hakiendi mbele. Sasa kuna kitu cha mwisho chenye naenda kukuelezea. Na kuna mtu mwenye mwingine anakuambia mimi nimetembea kwa wataalamu sifanikiwe. Lakini unasikia yule ni mtaalamu, kwa kweli anatibu. Watu wanampea ushuhuda, watu wanamsifu. Lakini wewe ulipoenda mambo yakafanya nini? Yakashindikana. Hizi ni kaanga zetu. Kaninunulie kikombe kimoja cha kaanga. Hivyo. Hizi kaanga, kaanga vizuri. Ukimaliza una miaka 30, hesabu kaanga mbegu 30. Kaweke kwenye maji. Kuoga ni kitu cha muhimu. Sema kwa nini kuoga kila wakati? Weka kama miaka 30, hesabu mbegu 30. Weka kwenye maji, nenda ukaoge. Ukimaliza kuoga, nitolee hizo mbegu 30 zako za kaanga. Kama hauna tumia maharage. Maharage kaanga au hizi kahawa zetu za kienyeji. Traditional kahawa. Ukimaliza kuja, kama ni Muislamu tafutie Qur'an. Kama ni Mkristo tafuta Biblia. Chukua kaanga hizo za miaka yako, chukua na pesa ya miaka yako. Weka katikati ya Biblia, katikati ya Qur'an. Wewe ndio utajua vile utahesabu vizuri kuona karatasi zinalingana upande huu na huu, za Qur'an, za Biblia. Ukimaliza kwa hizo kaanga zenye umetoka kuogea, umeshaziweka kando, zimeshakauka maji, ziweke nazo katikati ya Biblia. Piga magoti, sema: E Mungu, naomba kunihurumia, naomba pesa yangu irudi, angalau na mimi nitajirishe kwa mwaka mmoja, na mimi nifurahie, kuliko kufurahia wiki 2, miezi 6 ukawa maskini. Pesa umeipata ni ya season, umefurahia watoto wameenda shule, kesho yake unafukuzwa renti. Sema jamani, na mimi naomba kuhurumiwa, hii miaka yangu ndo napaswa kutajirika, hiyo miaka yangu ndo nahitaji na mimi nijijenge. Sina nyumba miaka 30, miaka 40, sina nyumba bado na kodi, sina gari, sina biashara nzuri kwa kweli. Hii ni laana gani Mungu unihurumie. Ukimaliza hivyo vitu ulale. Hiyo Biblia umemaliza kusoma, umemaliza kuweka vitu vyako, umeomba kweli, umemlilia Mungu. Umemaliza kumlilia Mungu, kesho yake hivyo vitu nipelekee juu ya mlima. Wewe ndio viweke juu ya mlima. Qur'ani yako, Biblia iache nyumbani, nitolee mbegu za maharage hizo au kaanga zenye zimekaangwa hivi, kapeleka juu ya mlima. Piga magoti kwenye jiwe, jua kwenye mlima kuna kuwaga na majiwe na mawe. Sasa tafuta jiwe moja kubwa, piga magoti. Haya, hivyo vitu, mahela, maharage, makanga, acha hapo. Nitakupea siku 2. Kama una kazi utaipata, kama ni biashara itaenda mbele, kama ni pesa, yani utaona kitu chenye ulikuwa hujawahi ona. Bye bye, mkae na wakati wema.